Kadhalika walhidayatu ila sirati almustaqim, kwa kuwa Allah amesema wa hum muhtadun, hapo kuna hidaya. Ndio maana Sheikh Zainu rahimahullah akasema walhidayatu fi dunya katika maelezo yake. Kaipata wapi hii hidaya? Mwisho wa aya inasema wa hum muhtadun. Kwenye muhtadun kuna hidaya, na wao watapata hidaya, na wao ndio watakaoongoka. Kwa maana walhidayatu ila sirati almustaqim, na watapata hidaya, wataongozwa na Allah kuwaelekeza kunako njia iliyonyooka. Huoni fadhila ya tauhid? Hii ni faida ya tauhid. Kwani wewe si ndio unayemuomba Allah hidaya kila katika sala yako? Kila unaposwali ni nguzo uisome suratul Fatiha, katika maana katika yaliyomo ndani unamuomba Allah hidaya, ihdina sirata almustaqim. Kwa hiyo kulazimiana na tauhid ni hidaya tosha kukuelekeza kunako as-sirat almustaqim. Walhidayatu ila as-sirat almustaqim, na watapata hidaya, muongozo kutoka kwa Allah kuwaongoza wao kunako njia iliyonyooka. Kisha wakasema ahlul ilm, fa in kanu lam yalbisu imanahum bidhulmin mutlaqa la bishirkin wala bima'asin, na itakapokuwa hawakuichanganya imani yao, yani tauhidi yao, hawakuichanganya imani yao bidhulmin mutlaqa, kwa dhambi lolote lile, si dhambi la ushirikina kwa maana hawakufanya shirki, wala bimaasin, wakajiepusha pia na maasia, ambayo pia maasia ni dhulma. Ndio maana anayetenda maasi anaambiwa ameidhulumu nafsi yake, inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Abu Bakar as-Siddiq alipomuomba Rasul alayhi salatu wassalam amfundishe dua asome katika swala yake, akamwambia sema, ewe Allah, mimi nimedhulumu nafsi yangu kwa kufanya nini? Kwa kufanya maasi. Kwa hiyo dhulma inaingia kwenye shirki, dhulma inaingia kwenye maasi. Watakapokuwa hawa watu wa tauhid hawakuitia dosari tauhidi yao kwa dhulma lolote, si dhulma kwa maana ya kumshirikisha Allah akafanya ushirikina, wala si dhulma kwa maana wakatenda maasi, hawa katika faida zao watakazozipata, hasala lahumul amnu tam wal hidayatu tamma, watapata amani kamilifu. Amani kamilifu ni ipi? Fi dunya wal akhirah, amani ya kuamanika duniani, watapata amani, wataamanika kwenye kaburi lao, kadhalika wataamanika siku ile ambayo itapulizwa baragumu. Kadhalika watapata hidaya at-tamma, hidaya at-tamma, hidaya kamilifu. Wataongozwa na Allah hapa, wataongozwa na Allah kujibu maswali ya munkara wa nakiri, wataongozwa na Allah kupita vyema katika sirat, sirat ambayo ni nyembamba kuliko unywele na imewekwa juu ya moto wa Jahannam kuelekea peponi, na hakutokuwa na mwezi wala hakutokuwa na jua. Kila mtu ataangaziwa na mwangaza wa nuru yake ya imani. Kwa hiyo hidaya pia kule wataongozwa na Allah duniani, wataongozwa na Allah akhira. Kwa hiyo watapata al-amnu tam, kadhalika watapata al-hidayatu at-tamma, amani kamili ya dunia na ya akhira, hidaya kamili ya dunia na ya akhira. Wapi hawa? Wale ambao hawakuchanganya tauhidi yao na dhulma lolote, si la ushirikina wala si dhulma la kufanya maasi. Na wanapofanya maasi humdiriki Mola wao na kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah, na anayetubia baada ya dhambi ambalo amelifanya ni sawa na ambaye hana dhambi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam.